Kingine. Lakini kukaa kwa umoja ndio mtihani. Ndio maana hata hapa sisi tunaweza tukakusanyika tukawa pamoja, lakini tusiwe kwa nini? Kwa umoja. Sasa kwa nini familia nyingi wako pamoja lakini sio kwa umoja? Na ndio maana nimeweka haya, nimesema mambo matano yanayosambaratisha familia. Naposema kusambaratisha, sio kwamba wanakuwa hawapo pale. No, wanakuwa wako pamoja lakini wamesambaratika kwa maana kwamba hawapo kwa umoja. Jumapili wale waliokuwepo niliongea mambo haya. Nikasema usiwaone watu wanakaa kwenye nyumba moja ukafikiri hao ni familia wako kwa umoja. Nikakwambia kuna watu wanakaa pamoja lakini ukiwapima kule ndani kila mmoja na maisha yake. Walianza pamoja kwa umoja lakini umoja umesambaratika. Kuna vitu ambavyo shetani anapenda sana kuviingiza kwenye familia ili kuisambaratisha familia. Na ninapotaja familia ninataja makundi ya watu wakubwa kama makundi manne hivi ambayo yanaunda familia. Kundi la kwanza ambalo linaunda familia ni hao wanaoanzisha familia, baba na mama. Lakini kundi la pili ni lile linalozaliwa na hiyo familia, watoto. Kundi la tatu ambalo nalo linazaliwa linaunganisha hiyo familia ni ile tunaita ndugu na jamaa, wana ukoo wanaweza kuja kukaa hapo kama familia. Kundi la tatu. Lakini kundi la nne ambalo sio sana jamii inayowazunguka. Ndio maana mara nyingi watu wanasema ndoa ni ya makundi hayo manne. Kundi la kwanza wanandoa wenyewe, kundi la pili zao la hao wanandoa, kundi la tatu wale watu ndugu wanaozunguka hiyo, na kundi la nne jamii zunguka hiyo. Ndio maana mtu anapooa jamii inashirikishwa, kadi zinagawiwa, watu wanachanga kuonyesha kwamba kile kitu kitakuwa cha kwao. Na ndio maana hata Biblia inaposema ndoa na iheshimike na watu wote, inataja hayo makundi manne kwamba iheshimike na wanandoa wenyewe, lakini iheshimike na watoto watakaozaliwa humo, iheshimike na ndugu wanaoizunguka hiyo, lakini pia iheshimike na jamii inayoizunguka hiyo. Kwa hiyo tunapozungumza mambo ya familia ni pana. Sasa naposema tazama ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja inapendeza, wakikaa pamoja kwa umoja ni jambo jema. Kwa sababu gani? Maisha ya mwanadamu, familia ndiyo senta yake, familia ndiyo kituo chake, familia ndiyo mahali ambapo yani tulizo la moyo wake ilipo. Atazunguka kote huko, lakini atarudi kwenye nini? Kwenye familia. Ndio maana vitu vingi tunavyovifanya asilimia kubwa tunalenga nini? Familia. Yaani unafanya biashara, familia. Unakoma, unasoma, familia. Yaani unafanya kile vile, familia. Kwa sababu familia ndiyo center. Na ndipo ambapo panatakiwa pawe na amani. Kwa ndio maana kwenye center pakiharibika, huyu mtu ndio masomo ambayo tulikuwa tunafundishana kwenye Morning Glory, kwamba mtu anaanza kupata uchungu na misongo ya mawazo, masononeko, mifadhaiko, kwa sababu kwenye familia ndio mahali ambapo hapakwepeki. Huwezi kukwepa familia, haikwepeki, ndio senta yako. Na shetani anajua akiipiga familia, wewe tayari utasambaratika kwa sababu huna kwingine. Na ndio maana hata niliwaambia Jumapili, Ukristo wako wa kweli unapimwa sio kanisani, unapimwa kwenye familia. Yaani umeokoka kiasi gani, ni Mkristo kiasi gani, kipimo kipo kwenye familia, sio kanisani. Niliwaambia Jumapili, kanisani Asilimia kubwa tunakaa na mapretender, watu wanaoigiza, ambao wakitoka wakiingia pale kwenye fensi ya kanisa ni wastaarabu, wanachukua mwendo fulani wa kimbingu mbingu, watakatifu. Wakiingia kanisani ndio kabisa kabisa, wanainama kidogo kama wameomba, kumbe wengine waongo kabisa. Ameinama tu ili msimshangae kwamba amekaa tu mkavu mkavu. Kwa hiyo anaomba omba kidogo, anainuka. Yani akiwa kanisani mpole, mstaarabu. Yale maisha ya kanisani sio ya kwake, ni ya maigizo. Ndio maana kanisani nikwambia, hata ukimkanyaga mtu anakuomba msamaha yeye. Oh, samahani, niliweka mguu vibaya, samahani. Yaani kwa kanisani mpole. Ndio maana mama mmoja alipoona mume wake kanisani anakuwa mpole, mstaarabu, anaongea vizuri, akasema kwa nini tusiishi hapa? Kwa nini tusikae hapa? Maana huyu wa kanisani ni mstaarabu, lakini yule wa nyumbani Boko Haramu, Ali Shababu, yule wa nyumbani ni hatari. Kwa siku moja akasema leo tunahamia kanisani. Mzee amewahi, si unajua familia zetu kama nilivyosema, kanisani kila mtu anaenda kivyake kwa sababu tulishasambaratika. Kanisani kila mmoja anaenda kivyake. Ndio maana unaweza kumkuta mama kanisani, unamuuliza baba yuko wapi? Anasema nilimwacha. Oh, anakuja. Anasema hey, ila dalili zilionyesha kama anakuja. Yaani mke hata hajui mume anakuja, mume hajui kama mke anakuja, yaani baba hajui watoto wanakuja. Yaani kila mmoja anakuja kivyake vyake, kila mmoja. Ndio maana hata hapa kwenye jumuiya ukimuuliza mwenzako umeolewa? Umeoa? Mwenzako yuko wapi? Sasa sijui. Yaani hajui hata amekaa wapi. Hata mikao yetu kila mmoja anakaa kivyake vyake. Ni wachache sana ambao wakija kanisani anakaa na mke wake. Ni wachache. Ngoja niulize kaswali haka ka uchokozi. Wangapi wanaishi na mume na mke? Nyosha tu hata kama mambo yamekushinda. Sasa mwenzako amekuja kanisani. Yupo leo. Na amekaa wapi? Inabidi mtafute. Sasa kwa nini hamkai pamoja kwa umoja? Yaani unavyowaona kanisani wanavyokaa kwa kusambaratika, ndivyo na kwenye familia walivyo. Amen. Sasa siku ile baba amewahi, mama nyuma kakodisha pickup. Kodisha vijana, paki ya makochi, meza, kabati, vitanda, vyombo, nini. Ibada inaendelea, mama anapakia mizigo. Kabla ibada haijaisha, mizigo imefika kanisani. Vijana wanashusha, wanapeleka, anasema peleka pale mbele, pale mbele. Sasa mchungaji alifikiri hii familia wamejitolea kwamba hivi vyombo sasa wanatoa sadaka, makochi yao, kabati zao. Kwa mchungaji akaanza kunena kwa lugha hapo, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, kwamba ni watu wamejitolea. Kwa baada ya ibada vinapigwa mnada. Asema yani vyote hivi hapa hatukosi milioni 3, milioni 4. Mama amekazana, amenuna kabisa, panga hapo, weka. Yaani pale mbele kwaya zinaimbia ndio yanapangwa makochi, yanapangwa. Akisema vitanda vusha pale juu pale kwenye mimbara. Yaani tutavifunga baadaye ibada ikiisha. Sasa mume wake anashangaa, hivi si vyombo vyangu hivi? Huyu si mke wangu? Hivi vyombo vinafanyaje? Anamwambia mama fulani, anasema subiri. Subiri. Wazee wanamwambia mume wake, weka hapo, subiri mama ajieleze. Wakampa maiki. Akasema wapendwa, haleluya. Kanisa wakaitikia kwa nguvu, maana sadaka iko mbele. Hawajui kitakachoendelea pale. Yule mama akasema, jamani, kuanzia leo mimi na familia yangu tutaishi hapa. Kanisa, he? Akasema sio kwamba ibada zitaisha, yani ibada zote ziendelee kama kawaida, na hivi viti mna uhuru wa kuvikalia na kuvitumia. Mkiondoka sisi tutabaki hapa na mume wangu, kwa sababu mume wangu akiwa kanisani ni bonge la Mkristo mwaminifu, mpole, mstaarabu. Lakini akitoka hapa, jamani, shetani akasome. Kwa hiyo bora nikae na huyu mume wangu wa kanisani, yule wa kwenye familia simutaki.
Ananitesa, ananipiga, ananinyanyasa. Kwa hiyo nikae na huyu mume wangu wa kanisani. Mchungaji akasema kwa kweli hii kali ya mwaka. Sasa kama kila Mkristo sasa ataamua kuhamia kanisani. Kwa hiyo wakamchukua yule mama wakampeleka ofisini, wakakaa naye, wakazungumza. Lakini kaonekana huyu baba ana sura ngapi? Mbili. Ana sura ya kanisani na sura ya kwenye familia. Kwa ndio maana ninapoleta masomo haya mwe mnaelewa. Tunatamani, kama nilivyosema, tunatamani Ukristo wa kweli urudi kwenye familia ili ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Sasa umoja unatoweshwa na vitu vichache ambavyo kama tutaamua kuvirekebisha, kwa sababu kila kitu kinarekebika. Kama tutaamua kujirekebisha, familia zitarudi kukaa pamoja kwa umoja. Lakini familia nyingi haziko pamoja kwa umoja. Familia nyingi wamesambaratika kabisa, hakuna maelewano. Ni vile wengine huwa hawasemi, hawaji hata kwa wachungaji, hawaji kwa nini. Kila mmoja anajikausha, anakufa na msongo wake, anakufa na mawazo yake, yani yako mle ndani, lakini anateseka. Baba anateseka, mama anateseka, watoto wanateseka, wale ndugu wanaokaa hapo nao wanateseka, lakini hawana uwezo wa kwenda kokote. Kwa hiyo wanajikaza tu. Ni shida. Ndio maana watu wengi usiwaone wengine kama wamekonda hivi, kama sura zao zimepauka, kama nini. Sio kwamba hawali, wanakula sana, lakini chakula kinatawanyika. Hawana amani. Mahali pasipo na amani hatungeletewa maini ya